Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyako vya fiqhi ya hija, tukiwa bado tunaendelea kuangalia sheria mbalimbali zinazohusiana na ibada ya hija ili tuweze kuzitengeneza ibada zetu zikae vizuri. Tulitaja makosa ambayo au mambo ambayo ni hayaruhusiwi kufanyika na mtu ambaye yuko katika hija. Mambo yenyewe tukasema kwamba haya mambo wanashirikiana wanaume na wanawake. Wanaume wote hawaruhusiwi, wanawake pia hawaruhusiwi kuyafanya hayo mambo hayo. Ama sasa hivi tunakuja kutaja mambo ambayo wanaume tu ndio hawaruhusiwi kuyafanya. La kwanza ni taghtiyatu ra'si bimulasiq, kufunika kichwa kwa kitu kilichoshikana na kichwa. Ama kitu ambacho hakijashikana na kichwa si haramu, kama vile hema, bodi ya gari, mwamvuli, hivyo havina matatizo. Hata pia baadhi ya wanachuoni wanasema hata kubeba mzigo pia bado haijaitwa kwamba ni kuziba kichwa. Sababu mzigo kuna dharura, yani una sehemu ya kubebea zaidi ya kwenye kichwa, hiyo haina tatizo. Kwa hiyo kilicho haramu ni kuziba kichwa kwa kitu kinachoshikana na kichwa, kama hivi kofia, kilemba na kitu kingine chochote kile ambacho lengo lake ni kuziba kichwa na kinashikana na kichwa, hiyo itakuwa ni haramu kwa wanaume. Wanawake hawana matatizo. Utakuta katika baadhi ya watu wakati wa hija wamepanda magari, yale magari yamekatwa, yako wazi juu. Wale wanatumia kipengele hiki lakini wamepitiliza, yaani wao kujifunika kichwa mpaka hata kwa kitu ambacho hakija kugusa, bado wao wanahesabu kwamba ni jambo haliruhusiwi. Na hii sio sahihi. Sahihi ni kwamba kitu kinachogusa kichwa, kama kuna jua unaweza ukanunua mwamvuli ukajifunika, hiyo haina matatizo. Ukaingia kwenye gari, ukaingia kwenye hema, hivyo havina matatizo. Alafu kuna lubsul makhit, kuvaa nguo za kawaida. Tunasema nguo za kawaida kwa sababu kuna zile nguo ambazo zinajulikana, nguo za kawaida za kuvaa maeneo mengine, maeneo ya kawaida ambayo sio yale ya hija, kama kuvaa kanzu, kuvaa suruale, kuvaa fulana, kuvaa chupi, kuvaa nini. Yani nguo kama hizi ni hairuhusiwi kuvaa kwa mtu aliyeingia kwenye ihramu ya hija ama umra, mwanamme, sio wanawake. Tunasema nguo za kawaida ili kuepuka baadhi ya maswali ambayo wakati mwingine sio ya lazima, kwa sababu neno hili linasema lubsul makhit, kuvaa nguo iliyoshonwa. Sasa wanawachuoni hapa wanatafsiri ili kuondosha utata, wanasema kuvaa nguo iliyoshonwa maalumu kwa ajili ya kuvaliwa katika kiungo maalumu katika mwili, hii ndiyo ambayo ni haramu. Lakini ihramu ikiwa imepindwa, yani umenunua ihramu yako alafu ukapeleka kwa fundi akaipinda, si itakuwa imeshonwa? Ushonaji huu sio unaokusudiwa hapa. Na kuna baadhi ya watu wao wanachukulia kwamba ushonaji unaokataliwa ni ushonaji kama huu, jambo ambalo si sahihi. Kwa hiyo kinachokataliwa ni nguo iliyoshonwa kwa mtindo maalum wa kuvaliwa katika kiungo maalum: shati, kofia, kanzu, koti, suruale za nje na za ndani na vitu kama hivyo. Naam. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Kwa mwanamme hairuhusiwi kuyafanya. Lakini wanawake nao wana mambo ambayo yanawahusu wao tu, na nafikiri ni jambo moja tu hivi, nayo ni kujifunika uso kwa kutumia niqab au burku kama tulivyosema kule nyuma. Mwanamke haruhusiwi kufunika uso wake kwa kutumia vitu hivyo, yani kufunika uso kwa kutumia nguo iliyoshonwa maalumu kwa ajili ya kufunikia uso. Lakini kama atafunika kwa ushungi wake ambao amejifunikia kichwa, akaushusha ule ushungi baada ya kuona wanaume, hii wanasema inaruhusiwa. Wakishapita anafunua, sio anafunua, anafunika uso wake moja kwa moja. Pia mwanamke anaruhusiwa kuifunika mikono yake kwa kutumia nguo zake alizozivaa na sio kwa kuvaa soksi. Mfano kavaa baibui akapita sehemu kuna wanaume au akawafesi wanaume, wanaojua watamwangalia mikono, watamuona, anaruhusiwa kuiingiza hivi ndani labda ya baibui lake ili akaificha. Hiyo inaruhusiwa, akishapita anaitoa kama kawaida. Watu wanaofanya mambo haya wana hali zisizopungua tatu. Haya mambo ya haramu watu wanaoyafanya wanagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni wale watu wanaoyafanya bila haja, bila udhuru. Mtu huyu atakayefanya namna hii atakuwa amepata madhambi, na huyu ndiye atalipa fidia ile iliyotajwa kule. Hali ya pili ni mtu analifanya hilo jambo kwa haja, yani ana jambo, yani ana mazingira yanamhitaji kulifanya hilo jambo ambalo ni la haramu. Huyu hatopata dhambi, lakini atatoa fidia. Hali ya tatu ni mtu ambaye analifanya hili jambo na yeye hajui, yani amepewa udhuru wa kutojua, hajui kwamba hili jambo haliruhusiwi, au alifanya kwa kusahau, au alifanya kwa kutenzwa nguvu, kwa kulazimishwa, au alifanya kwa sababu ya kulala. Hali zote hizi huyu mtu hana madhambi wala hana fidia. Hali tatu hizo kwa haya tuliyoyataja ya haramu haya. Mtu aliyefanya bila sababu, bila udhuru wowote, bila haja, kafanya tu, kaamua kujifunika kichwa chake, huyu atapata madhambi na atatakiwa kulipa fidia. Kuna mtu kafanya jambo la haramu, lakini alikuwa na sababu iliyompelekea afanye hivyo, hali aliyokuwa nayo inamtaka afanye hilo jambo. Kwa mfano, kuna mtu ana matatizo, hata wakati wa Mtume imetokea, kuna mtu alikuwa na chawa, na chawa walikuwa wengi sana kwenye kichwa chake, mpaka Mtume akamuonea huruma. Mara ya kwanza Mtume hakumuona, lakini alivyokuja kumuona akamwambia, da, kumbe hali yako iko hivyo. Ndio akamwambia nyoa. Akazinyoa nywele. Kunyoa nywele wakati ukiwa ndani ya ihramu ni moja katika makosa yaliyotajwa hapa, hairuhusiwi. Sasa mtu ana dharura kama hiyo, au mtu pengine kaumia, anatakiwa kufungwa dawa, inabidi anyolewe. Hii ni haja, huyu mtu hatopata madhambi. Lakini kama huyu aliyefanya kafanya makusudi, hana shida yoyote, huyu atapata madhambi na fidia juu yake. Huyu ambaye amefanya kwa sababu ya udhuru, ana shida, ana haja, huyu hatopata madhambi, lakini atalipa fidia. Aliyefanya kwa kusahau, aliyefanya kwa kutojua kwamba ni haramu, aliyefanya kwa sababu ya kulazimishwa, hawa wote hawatapata madhambi wala hawatalipa fidia yoyote. Mambo ambayo ni halali kwa mtu ambaye yuko kwenye ihramu kuyafanya. Yako mambo ambayo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba ni haramu kuyafanya, lakini kiuhalisia si haramu, ni halali kuyafanya. Jambo la kwanza, Muislamu anaruhusiwa kuua wale wanyama wabaya ambao walitajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nge, nyoka, wale wadudu wabaya wale wote hao ambao wametajwa, Kunguru, mwewe, nge, panya, mbwa mwenye kichaa, vile vile nyoka, simba, mbwa mwitu, wote hawa wana. Jambo la pili ambalo ni halali kulifanya, yani Muislamu akikosa shuka, mwanamme kakosa shuka, kakosa ihramu hizi zinazojulikana sasa hivi ihramu, kule kwao anakotoka hakuna, amekosa, alitarajia akifika Maka atapata, afika Maka hakuna. Huyu anaweza akafanya akaingia kwenye hija yake kwa nguo yoyote ile kama suruale, kanzu na nyingineyo. Mtu ambaye amekosa kanda mbili, huyu pia ataruhusiwa kuvaa viatu, lakini kwenye viatu anasema kwamba atakiwa vikate nyuma ya kisigino, viwe wazi kwenye kisigino. Tunasema kwamba hakuna vibaya kwa Muislamu ambaye ameingia kwenye ibada ya hija na umra kuvaa viatu ambavyo vimekatwa nyuma ya visigino, vinaonyesha visigino na hizi haya macho mawili ya mguu. Hiyo inakuwa haina tatizo, ni kama vile hizo zinaitwa kama kanda mbili. Vile vile si vibaya kwa Muislamu aliyeko kwenye ibada, aliyeko ndani ya ibada ya hija ama umra kuoga. Kuoga tu kwa ajili ya usafi, kuoga kwa ajili ya kupoza mwili wake inaruhusiwa. Sio mtu anakaa mpaka nini. Anaruhusiwa pia kuosha kichwa chake, hata na kusugua nywele zake. Hata kama kuna nywele ambazo zitakatika wakati wa kusugua, hataingia kwenye madhambi ikiwa hakukusudia kuzikata hizo nywele. Yaani yeye amekusudia kuoga, kwa hiyo akasugua kama usuguaji wa kawaida mtu anavyooga. Kwa usuguaji ule baadhi ya nywele zikakatika, huyo atakuwa hana lawama. Pia inaruhusiwa kuvaa miwani, kuvaa miwani ya jua au miwani ya dawa, haina tatizo. Pia hakuna tatizo mtu kuvaa saa kwenye mkono wake. Vile vile hakuna shida mtu kufanya hijama, kuumika au kupiga chuku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama akiwa muhrim. Katika baadhi ya hili jambo hili kidogo lina ikhtilafu kati ya wanachuoni, lakini hapa Sheikh amechukua kauli moja ambayo ameona kwake ndio rajih. Lakini pia hakuna shida mtu kuifunga ile shuka, ile izari, ile ya kiunoni. Kuna watu wengine hawawezi kuzifunga zile ufungaji ule wa yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo anaruhusiwa kufunga kwa uzi, kwa mkanda, haina shida. Hata ikiwa mkanda ni ile mikanda mikubwa ambayo ina mifuko ya kuweka vitu vyake, pia haina tatizo. Vile vile pia mtu kujifunika kwa kutumia mwamvuli au kwa gari au kwa hema au kwa mti na mfano wake, ili mradi tu kitu kisiwe kimegusana na kichwa. Pia Muislamu ambaye yuko ndani ya ibada ya hija na umra halaumiwi kuishona nguo yake ya ihramu pale ambapo itakuwa imechanika. Ndio ile maneno tuliosema kule kwamba lubsul makhiti isifahamike kwamba ni kila nguo ambayo imepitishwa uzi hivi na mashine au na mkono basi hairuhusiwi. Nguo hii kama imepasuka kama hivyo au kama imepindwa, hizi zote hazina neno. Nguo imepasuka, peleka kwa fundi akaishona na ndio ihramu yake, au kaishona mwenyewe, haina tatizo. Baada ya hapo tuangalie mlango mwingine ambao sasa huu unazungumzia sifa, namna ya kutekeleza hija kwa njia ya tamattu, kuanzia mwanzo kabisa wa ihramu mpaka mwisho wa haji. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kabla hatujaanza kukizungumzia kipengele hiki, tujaribu kusisitiza baadhi ya mambo. Kama ilivyokuwa kawaida katika ibada nyingi, Waislamu wanajiingizia mambo chungu nzima ambayo hata hayajafundishwa, na wakati mwingine wanayaacha yale ambayo wamefundishwa, wanaanza kung'ang'ana na yale ambayo hawakufundishwa. Na pia kuna tabia ya Muislamu kusikia sikia tu kwa watu mambo ya kiibada na akachukua akaanza kutekeleza. Yaani Hajui aliyesema ni nani wala ana nafasi gani katika masuala ya kielimu katika dini yetu ya Kiislamu. Yeye kasikia tu, nasikia tukifanya hivi ninafaa. Sio swala la nimesikia, ili hii ni dini. Dini lazima ujipange vizuri, uhakikishe kwamba unaichukua elimu ya utekelezaji wa ibada zako kwa nani na utaitekeleza vipi. Huyo aliyekuambia anaaminika vipi katika elimu yake na katika dini yake. Sasa kuna mambo ambayo watu wanajipachika tu kama haya shekhe aliyoyaeleza. Wengine wanaweza kuambiwa bwana usivae miwani. Mtu ana macho mabovu lakini akifika Maka anavua miwani. Nini? Eti ameambiwa asivae miwani. Nani kakwambia usivae miwani bwana? Kuna watu wengine mtu anavaa ihramu moja kuanzia siku aliyoingia Maka mpaka siku ya Idi, ihramu imechafuka, ni nyeusi kwa vumbi. Ukimuuliza sema nasikia haifai kubadilisha. Nani kakwambia haifai kubadilisha? Mtu unao uwezo wa kununua ihram zako mbili tatu, nunua ndugu yangu, weka kwenye begi lako, ikichafuka hii vaa hii, fua ile. Sio mtu atakufua pia anasema kwamba hairuhusiwi. Nani kakwambia hairuhusiwi kufua? Fua ihramu yako hii, vaa nyingine ile, badilisha, ili mradi tu iwe ni sifa ni ile ambayo inatakiwa. Na kwa mwanamume ni shuka chini na juu kupatikana nguo ya kujifunika, ziwe nyeupe ziwe safi, ndio sharti. Kwa hiyo haya mambo mengine tuyaacheni jamani, tuyaacheni. Watu wengine hawataki kuvaa, hawataki kunini mwamvuli. Mwamvuli asema utakuwa umejifunika. Lakini kuna watu wengine wanapata tabu, mtu kalala kwa wakati mwingine kunakuwa na kibaridi Maka, hasa Muzdalifa pale. Watu wanalala Muzdalifa kwa sababu watu hawako kwenye mahema, watu wako nje. Sasa mtu analala ashashikwa na usingizi, kibaridi kimkolea, anavuta ihramu yake bila kujijua, kwa sababu yuko kwenye usingizi. Wenzake akistuka, yeye umefunika kichwa, tayari anajisumbua kwamba bidi sasa nitafanyaje? Hakuna ndugu yangu, wewe umejifunika bila kupenda, wewe umejifunika ukiwa uko ndani ya usingizi. Hili ni jambo ambalo halikatazwi, yani linasamehewa kwa sababu limefanyika nje ya uwezo wako, nje ya makusudio yako. Saa, kuna watu wanavua saa zao hija yote mpaka amalize siku ya Idi, anapovaa suruali ndo anavaa na saa. Hakuna pia hilo jambo. Vaa saa ndugu yangu, ujue muda unavyokwenda, ujue wakati unavyopita. Hakuna aliyesema kwamba kuvaa saa ni haramu. Haya, pia swala la kuoga, Sheikh kalitaja swala la kuoga. Sasa itakuwa Muislamu, Uislamu umeshazungumza kwamba Uislamu yani usafi ni nusu, usafi ni sehemu katika imani. Sasa wewe Muislamu uko ndani ya ibada alafu unakuwa mchafu, unakuwaje mchafu? Wenzako wanaenda kuoga, wewe unasema mmesikia eti hairuhusiwi mpaka tumalize. Nani kakwambia? Sasa haya mambo inabidi tuyaache. Yale mambo ambayo ni ya haramu, yale ndio tunatakiwa kung'ang'ania kuyaacha kila wakati, uyakumbuke. Ikitokea bahati mbaya umeyafanya bila kukusudia, umefanya huku unajitahidi kuyakwepa, hapo sasa tunachukua zile hukumu zilizotajwa. Kuna yale ambayo yanasamehewa, kuna yale ambayo yanasamehewa madhambi, lakini unatakiwa kutoa fidia. Hayo ni mambo mengine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unatakiwa ujiweke vizuri kabisa katika haya mambo, ili ukiitekeleza ibada yako itekeleze kwa kuijua na sio kutekeleza kwa kuangalia angalia watu, kwa kuigaiga watu. Kuna watu yani yeye akiwa yuko kwenye umra au hija, yeye kazi yake kuangalia watu, watu wamefanyaje, watu wamenyosha mkono hivi kwenye Kaaba, alafu anabusu na yeye ananyosha anabusu. Wewe nani akakwambia ubusu? Nani akakwambia ubusu? Sasa chukua elimu. Na watu wanapofanya semina, watu wanapofanyiwa semina na mashehe zetu kule kabla ya kuja hija, watu wawe makini katika kuzifuatilia zile semina na watu wayachukue yale maneno. Wewe unakuja kuona watu tu wanazunguka wanaimba kwa pamoja na dua zao kwenye vitabu, na wewe unaingia kwenye moza Unaanza kuitikia. We nani kakwambia uitikie hizo? Usione kila kinachofanyika hapa Maka ni sahihi. Kuna watu wanakuja na vidude vya ajabu ajabu, hata havijafundishwa havija nini. We fuata ulioambiwa na mashehe zako, fuata maneno na maelekezo uliopewa na mashehe, acha kufuata watu. Mtu anakwenda Arafa, anafika Arafa, badala ya kukaa kutumia muda ule wa Arafa kumuomba Mwenyezi Mungu shida zake alizokuwa nazo, unamkuta mtu amekwenda kuungana na kundi la watu, watu wanasoma sijui vitu gani, sijui albadili, sijui kufanyaje. Wewe Muislamu, huu ni wakati wa kuomba. Hicho kitabu wewe unajua kinasoma nini, kinaomba nini. Omba dua zako. Wewe pengine unahitaji mtoto, yule mwenzako anazungumza mambo mengine kabisa. Hii sehemu ya kuomba, kwani lazima useme Kiarabu? Kaa sehemu yako ya pembeni, nyanyua mikono yako juu, muombe Mola wako kwa lugha unayoifahamu. Mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Wewe umefika sehemu muhimu sana kwa swala la kuomba dua. Omba kila ulicho nacho, kila unachokihitaji omba. Acha kuzuia zuia. Kuna watu wakuambia kwamba usimuombe Mwenyezi Mungu mambo mengi utamchanganya. Haya si maneno ya Waislamu. Haya maneno ya kikafiri kabisa. Mtu kama atasema maneno haya huko anajua hukumu yake, anaingia kwenye ukafiri maskini. Muombe Mwenyezi Mungu kila ulicho nacho, hata mamilioni ya shida yataje yote. Hii ndio sehemu muwafaka kwako wewe kumwomba Mola wako. Acha kufuata fuata, acha kuigaiga. Na mimi naamini maneno haya tunayozungumza yote haya Waislamu wanaelezwa na mashehe zetu kwenye semina mbalimbali wanapotaka kusafiri. Lakini tatizo kubwa tumezoea kuigaiga. Na kuna watu Mwenyezi Mungu awaongoze watu hao, yani wanakuja na mavitabu yao kutoka huko nyumbani, wanaanza kuwatafuta watu, njooni njooni muitikie, njooni muitikie, njooni muitikie. Kina nani? Unapotezea watu muda. Watu wako Arafa. Mwenyezi Mungu anajifaharisha na watu wake. Wewe unapotezea watu muda kwa kusema maneno hata hayaeleweki. Hata kama unaelewa unaelewa wewe, wenzako hao unawaimbisha tu hawaelewi. Yaani unawatoa kwenye ile roho ya ibada. Wanatakiwa kukaa pale kwa unyenyekevu, wahisi kwamba wanazungumza na Mola wao. Wewe unawazungumzisha maneno hawayajui, watahisi vipi kwamba wanazungumza na Mola wao? Kwa hiyo ndugu zangu mahujaji, unatakiwa kuwa makini sana katika masala haya, muwe makini sana. Katika masala ambayo wanawake huwa wanayaulizia sana ni swala la kuvaa soksi miguuni. Yameshatajwa hapa, mwanamke wa Kiislamu anapokuwa hija hakatazwi kuvaa soksi kwenye miguu yake. Zinazokataliwa ni za mikononi. Za mikononi hamna kuvaa. Na umeshaelekezwa, ukitaka kuifunika mikono yako wanaume wasiione, funika kwa baibui lako lilovaa. Usifunike kwa kuvaa soksi, kwa maana kwamba ufunikaji wako ni wa dharura tu pale unapokutana na watu ambao hawatakiwi kuona mapambo yako. Pale unajifunika, ukishawapita unakuwa wazi, unaendelea na wanawake wenzako. Lakini swala la kuvaa soksi miguuni na viatu kwa mwanamke halina matatizo. Kuna tatizo moja kwa wanawake wao wanataka kuiga vitu wanavyofanya wanaume. Sikia, kuna wengine pia hawavai nguo. Nani kakwambia usivae nguo mwanamke? Mwanamke, vaa nguo zako zote unazovaa ukiwa nyumbani, zote. Almuhimu nguo zako unazovaa ziwe zina sifa ya hijabu ya kisheria. Hicho ndio kigezo tu ambacho mwanamke anatakiwa kukichunga. Wala hakuna rangi maalum ya nguo ya mwanamke ya kuhijia. Wengine utakuta wamevaa manguo meupe nao kama wanaume, wanawaka kama madegedege. Hapana, mwanamke hakuna ulazima wa kuvaa nguo nyeupe. Vaa nguo mwenyewe unayopenda ambayo imebeba sifa ya hijabu, hiyo wewe inakutosheleza katika ibada yako ya hija, na wala hakuna tatizo lolote, na vaa nguo zako zote unazovaa siku zote. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kufikia hapa naona muda umetuishia. Kipengele kile cha tamattu na namna ya kuitekeleza insha Allah tutakuja kukizungumza katika vipindi vingine vijavyo. Ndio tunaingia katika utekelezaji, ili utuwe makini katika kufuatilia hilo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika kipindi hicho kijacho. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.